Ni kweli WCB ndiyo shule ya mziki Tanzania?
Ni ukweli usiopingika ya kwamba Wasafi ni moja kati ya lebo ambayo imeinua sana mziki wa Tanzania. Yaani huo ni ukweli kwamba unapozungumzia Wasafi, mziki wa Tanzania kwenda kimataifa, unaizungumzia Wasafi. Na kusema ya kwamba msanii ukiwa Wasafi ni lazima uwe mkubwa, huo ni uongo. Kweli kumesaidia wa vijana wengi sana kina Rayvanny, Harmonize, sasa hivi tunamuona Zuchu. Hao ni wasanii wakubwa, lakini kuna wasanii ambao wamefeli Wasafi. Lebo kubwa wamefeli Wasafi. Msanii kama Lavalava, mmoja kati ya msanii ambaye namkubali sana Lavalava, lakini Lavalava ndani ya Wasafi amefeli. Ukisikia kwa maneno ambayo Diamond ameyazungumza ya leo ya kwamba mimi namruhusu Lavalava aondoke bure kwenye lebo na naweza nikampa hata fedha, hela ya mtaji. Yaani ujue kabisa kuna Waswahili wana misemo wanakwambia akufukuzaye hakwambii toka, akutukanaye hakuchagulii tusi. Hiyo ni Miswahili, Waswahili wanasema hivi. Kwa hiyo Wasafi kuna namna ambavyo tayari umeshamchoka Lavalava. Sasa leo hii Diamond hatamani kuongeza mkataba mwingine na Lavalava kwa sababu kashaona ni mzigo. Sio, unaelewa? Kashaona ni mzigo, haingizii faida lebo, na ndio maana leo hii anakuambia hata hela ya mtaji. Hivi hela ya mtaji wewe asimpe Harmonize ambaye amefanya makubwa ndani ya lebo? Kwa nini asimsamee milioni 600 Harmonize ambaye amemfanyia mengi makubwa?
Amesema yeye kama Mbosso amemwachia free kwa sababu walikuwa wameishi vizuri, wanaheshimiana, ila ukimvunjia heshima na kuvunjia heshima.
Kaka, sikiliza. Kaka, sikiliza nikwambie wewe bwana, siku zote mtu ukidai haki yako anaonekana hauna nidhamu. Harmonize hajamvunjia heshima Diamond. Tena Harmonize alikuwa katika wasanii ambao walikuwa na nidhamu kubwa na anamheshimu sana Diamondplatnumz ni Harmonize. Mpaka leo Harmonize anamheshimu Diamond kwa sababu anajua Diamond alipomtoa Harmonize. Diamond kwa Harmonize shida ilikuja moja baada ya Diamond kuona Harmonize anakuja juu kumpita. Shida alianzisha Diamond, sio Harmonize. Baada ya kuona kijana anakuja moto kumzidi, akaona hili tatizo, anakuja kuchukua ufalme wangu ndani ya lebo yangu. Lakini Diamond katika msanii ambaye alitakiwa, alistahili kumwachia bure Wasafi alikuwa ni Harmonize. Kumpa hela ya mtaji alitakiwa ampe Harmonize kwa sababu ndo kamsaidia mno kwenye mziki wake. Msanii kama Rayvanny kalipishwa ngapi? Bilioni 1 kuondoka Wasafi. Sasa Rayvanny na Diamond walikuwa na ugomvi pia, walikuwa hawaelewani. Hamna, ukiona Diamond anakusaidia na kukupa hela ya mtaji, ujue kaona wewe ushafeli. Yaani Diamond kaona Lavalava tayari kashafeli. Kwa hiyo anatafuta namna ya kumalizana naye ili mradi hata akienda akimshinda huko awe tayari kashapangusa mikono, nimemaliza.
Msaidia.
Yaani katoka kwenye lebo na hela ya mtaji nimempa, kwa hiyo mimi sihusiki tena. Lakini Diamond na Lavalava sio kama kuna upendo ya kwamba sisi tumeishi vizuri si nini, hapana. Kijana yule kaona kabisa tayari nguvu imeshaisha ndani ya lebo, shughuli hamna tena. Nakwambia kaka, msanii kama anafanya vizuri kwenye lebo, Diamond hawezi kumwachia hivi.
Kuma
Nakwambia wallahi. Wewe angalia wasanii wote ambao wamefanya vizuri ndani ya Wasafi.
ina maana hata leo Zuchu akitaka kutoka lazima atalipa.
Zuchu si ndo anafanya vizuri ndani ya Wasafi sasa hivi? Afikiri Diamond atamwachia bure? Msanii anayefanya vizuri hawezi kuachiwa bure. Ukiona unaachiwa bure ujue wewe ushafeli.
Huna thamani.
Huna thamani tena.
Hata unapoenda huwezi kutamba.
Kaka nakwambia hata Mbosso kaachiwa bure na Wasafi. Kuna namna ambavyo Diamond kashachungulia kaona huu dogo hata nikimwacha bure hata kuja kuwa na madhara. Msanii ambaye anaonekana ana madhara kwa Diamond hawezi kuachiwa hivi hivi.
Madhara unayozungumzia ni yapi?
Madhara ninayozungumzia mimi ni msanii ambaye anaonyesha zile dalili ya kwamba huyu akitoka hapa atakuja kuwa mshindani wangu.
Yaani atampita kimziki.
Yaani atakuja kushindana na mimi. Diamond lazima amkamate huyo msanii. Na kuondoka kwake lazima valangati lianze. Kwa sasa hivi Wasafi, ukiangalia wasanii waliopo sasa hivi Wasafi, msanii ambaye kidogo ni umo ni Zuchu tu peke yake. Lakini wasanii wote waliobakia wakina Divoice, sijui wakina Lavalava, wakina nani wote sasa hivi wanaonekana shughuli imefanyaje? Imeisha. Labda asajili wasanii wapya ambao watakuja kumpa changamoto tena Diamond. Sasa hivi hakuna Wasafi, sasa hivi hakuna kitu kaka. Wasafi ile.
Wasafi hakuna kitu
Wasafi ile. Yani Harmonize, Rayvanny, Rich Mavoko wamehusika kwa asilimia nyingi kumtengeneza Diamond katika nyimbo ambazo ameziandika. Leo hii Diamond anajinasibu na kujisifia ya kwamba amewaandikia wasanii wengi nyimbo. Lakini ukiangalia nyimbo ambazo amewapa wenzie hazijawafikisha popote, lakini ambazo ameandikiwa yeye zimempeleka kimataifa. Ndio maana nikarudia pale pale, narudia. Diamond hawezi kumpa kitu bora msanii mwenzake kimpeleke sehemu ambayo kutampita yeye. Atakupa kweli, lakini sio bora. Lakini yeye wenzie walimpa vitu bora. Harmonize, Rayvanny, Rich Mavoko walimpa vitu bora Diamond ambavyo vilimtangaza kimataifa. Baada ya Harmonize, Rayvanny, Rich Mavoko, nyimbo ambazo Diamond anaziimba sasa hivi ni ngumu sana kutoboa kimataifa. Kaka, hatuongei uongo, tunaongea kweli. Leo hii kama Harmonize angeendelea kuwepo Wasafi, Diamond angekuwepo mbali zaidi ya hapa. Leo hii kimataifa, kwa sababu Harmonize anajua, ana akili, anajua kutengeneza nyimbo za kimataifa.
kimataifa.
Kaka, ukisikiza nyimbo za Harmonize ni kwamba ni msanii ambaye anakosa tuseme ile nyota kama ambayo yuko nayo Diamond. Nyimbo za Harmonize za kimataifa kaka. Hatuongei kiubaya, Diamond ni msanii mkubwa kweli Tanzania, ni icon wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini kuna namna ambavyo amesaidiwa na wasanii wake.
Kwa hii kauli kuna namna ambavyo unaipinga,
Mimi kauli hiyo na iko 50-50. Yaani anawapa wasanii lakini yeye pia amepewa na wasanii.
ila anachotoa yeye
Sio bora, ila anachopewa yeye ni bora, kwa sababu msanii kama Harmonize kipindi kile anamwandikia nyimbo bora akiamini huu ni bosi wangu, lakini yeye hawezi kumwandikia msanii wake nyimbo bora, au hawezi akamwandikia Barnaba nyimbo bora. Ila msanii wake anataka apate support kubwa kwa bosi wake, atampa kitu bora. Leo hii Divoice atakwambia aweze kumwandikia nyimbo nzuri ya nani, Diamondplatnumz. Mbosso huyu, Mbosso Khan amemwandikia nyimbo bora sana nyingi Diamondplatnumz. Mbosso huyu. Lakini katika msanii ambaye amempeleka kimataifa Diamond, kaka, nitakaa niseme popote pale ni Harmonize na Rayvanny. Hao wasanii wawili wamehusika kumwandikia nyimbo nyingi Diamond za kumpeleka kimataifa. Na baada ya wasanii hao kutoka, Diamond sasa hivi shughuli hamna. Ndio maana mara kaimba mapiano. Amapiano ni mziki rahisi sana kaka. Wewe unaweza kukaa ndani kwako hujawahi kuimba hata siku moja ukatunga mistari ya mapiano. Mapiano haiumizi kichwa. Mimi mwenyewe nikatoa goma langu la mapiano likaiti Afrika nzima.
72 ya Oktoba.
Ni mziki rahisi sana. Leo Chino alikuwa dancer, sasa hivi anaimba mapiano, sasa hivi kashakuwa star. Utakwambia mapiano mziki. Kuna namna ambavyo Diamond atakiwa aheshimu pia wasanii wenzie. Kwa sababu wapo wasanii ambao wamemwandikia Diamond akawa je kutoka hadharani na kusema kwamba sisi hii nyimbo mmemwandikia Diamond, lakini yeye anapata wapi huo ujasiri? Anatakiwa aheshimu wenzake pia. Anashindwa kuheshimu wenzake. Anataka kuonekana kwamba yeye ndio kila kitu kwenye kuandika, yeye ndio kila kitu kwenye mafanikio ya mziki, anataka kujiweka yeye ndio kila kitu. Kaka, umesikia? Wasanii wakubwa duniani, hao wakubwa unaojua wewe, wanaandikiwa nyimbo. Sio jambo la kushangaza.
Wasanii wote wakubwa duniani, kuna muda unafika msanii unahitaji radha mpya. Sawa, mimi ni Diamondplatnumz. Ni msanii ambao watu wameanza kunisikiliza tokea mwaka 2009. Nyimbo zangu zinapigwa. Leo hii anakuja kuibuka bwana mdogo, mtoto mdogo, kwa mfano kama huyu Pateni wa Singeli, ana radha mpya. Natamani aniandikie nyimbo nione radha mpya
Uende na wakati.
iko vipi, anipe namna mpya ya kuimba. Watu wanatumia hapo kwenye biashara. Shida ya Tanzania hapa kwa asilimia kubwa hawaweki wazi kwamba nyimbo hii imeandikwa na mtu fulani. Lakini kwa wenzetu waliojipata, msanii kama Jay-Z anatoa nyimbo, chini unaona maelezo kabisa kwamba mwandishi mtu fulani. Lakini mtu tena mwandishi mtu fulani na pesa anapewa nyingi za kutosha. Lakini Tanzania hapa Diamond kwa nyimbo nyingi kaandikiwa, lakini hajawahi kuandika pale kwamba hii nyimbo imeandikwa na Harmonize. Yaani anaona kama akisema hivyo atashushwa. Labda nyimbo hii kaandika Mbosso au Rayvanny. Yaani ndio shida ambayo tuko nayo hapa.
Tunapata tu fununu
Unapata tu fununu za kwamba
au watu wanalinganisha melody.
na ndio maana sisi ambao tunaujua mziki wa Harmonize, mziki wa Rayvanny, mziki wa Diamond, ukisikia tu melody ya kwanza, kaka, mtu ukiujua mziki, melody ya kwanza mtu anavyojua huo uandishi wa mtu fulani.
Sawa sawa.
Nakwambia kama leo hukuwahi kumsikiliza Marry You ya Diamond featuring Ne-Yo, kaisikilize leo zile melody zake, afu niambie ule ni uandishi wa Diamond.
Mwangalia tunamwona huyu Konde.
Konde Boy kapita. African Beauty, kaa vizuri, kaa. Yaani unamsikia Konde Boy, Mondi hawezi kupita humo kaka. Mondi hawezi kupita humo. Na watu watabisha. Lakini mimi kaka, bahati nzuri wewe unanijua. Mimi kaka, sio kama naongea kitu, ukiona namzungumzia msanii, sio kama bahatisha, mimi mwenyewe ni msanii pia.
Unauelewa mziki.
Muziki na uelewa vizuri, melody sijui nini naelewa vizuri sana nje ndani. Na ndio maana mimi msanii hawezi kunidanganya. Nikikwambia msanii huyu hawezi kuimba, hawezi kuimba. Hii ni hit song, hii ni hit song kweli. Muziki na ujua nje ndani. Wasanii hawa wakubwa hawa, wakina Mr Blue, wakina Dogo Janja, wakina Hussein Machozi, B.O.B Michalazo, mshakaa sana studio wote kaka. Kwa kuwa wananituma sana. Shida ni kwamba kuna msanii mmoja bwana mkubwa sana hapa, namheshimu sana brother, siwezi kumtaja. Alikuja akanivunja moyo siku moja. Msanii mmoja mkubwa sana na heshima kubwa sana. Mimi napambania kutoboa kwenye muziki. Siku hiyo anakuja anambia mdogo wangu una hata buku hapo. Ah, kuna kudadeki. Yaani mimi namheshimu brother, ana mafanikio makubwa kwenye muziki. Leo anakuja kungongea buku. Hiyo ilikuwa 2014 15 hivi. Ah! Yaani yule jamaa alinivunja moyo sana siku. Nikaona kumbe muziki hauna hela eh. Kaka nikaacha muziki.
Alikuwa anataka buku kwa underground.
Kaka, mimi underground nalala studio.
Yeye amejipata.
Star anakuja pale studio, vitu vimekaa, yani kawaka. Anakuja anambia mdogo wangu una buku hapo. Yaani blaza nini namheshimu. Na mpaka leo nikutana naye. Nini story kama kawaida. Kwa hiyo mimi nataka kurudi pale pale ya kwamba wasanii wanasaidiziana kwenye kuandika nyimbo. Kwa hiyo Diamond kuna namna moja ama nyingine anawakosea wasanii wenzake kujifanya yeye ndio mfalme, yani kila kitu yeye. Kwa namna anawakosea wasanii wenzake.